Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto ameweza kuposti hapa video katika muonekano fulani hivi, location yupo Dubai. Location yupo Dubai. Naona bwana. So hapa hizi ni video ambazo Hamisa akaweza kuziposti na mimi nikasema si mbaya, wacha nikusogezee akiwa huko Dubenga Dubai. Na huyu akaja akasema kwamba naomba niletee abaya jamani. Na anasema nakupenda sana dada Hamisa. Kwa sababu kwamba jamani na mimi siku nichukue twende huko. Kwa sababu kwamba mashallah Hamisa you are so beautiful. Mashallah. Kwa sababu kwamba hili abaya jamani nizawadie basi. Idi, kwamba nizawadie basi la Idi kipenzi. Kwa sababu kwamba mashallah kazuri kweli kweli, watu peace. Anasema kwamba watu ni peace I say. Kwa sababu kwamba Hamisa birthday tunalia Dubai my sister. By the way, huu mwezi Hamisa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. So huyu hapa anamuuliza kwamba birthday vipi atailia Dubai. Kwa sababu kwamba Mobetto tunalia Dubai birthday yako na kupenda mno. Kwa sababu kwamba she is a star jamani. Hamisa you are so sweet. Yakasa kwamba nasemaje beautiful mashallah. Kwa sababu kwamba mashallah bi mzuri kweli kweli. Misa niletee kama hilo mai wangu. Anasema kwamba I'm from Kenya. Huyu akaja akasema pia kwamba oh haleluya, nampenda sana huyu binti. Kwa sababu kwamba we demu hatari se Aziz Ki chari. Yakasema pia kwamba baya moto kweli kweli. Kwa sababu kwamba Hamisa mashallah most beautiful woman. Sasa kwamba mbona first slide background ina cheza cheza au ndio nishaanza kuchanganyikiwa. Huyu akaja akasema kwamba awe kwa sababu kwamba anasema Aziz Ki amekumisi. Yakasa kwamba kwa siku moja anaenda Dubai mara 19. Huyu akaja akasema pia kwamba we mzuri sana Hamisa du. Yakasa pia kwamba bilionea ajaye anasema inshallah. Huyu akaja akasema kwamba Hamisa ukirudi niletee zawadi hilo abaya ulilovaa jamani kipenzi. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba unyama ni mwingi kwa sababu kwamba hata sijui niandike nini ila I love you so much Hamisa. Kwa sababu kwamba Faidha Farhat fancy wabu. Sijui hiki ni Kiarabu by the way. Kwa sababu kwamba wajina nifikiria abaya dia, nimelipenda sana hilo hata kama una lingine pia ni sawa. Kwa sababu kwamba ukirudi Tanzania naomba hilo baibui kama zawadi ya Hamisa. Sasa sijui atampa nani ataacha nani, maana kila mtu analitaka. Huyu akaja akasema unanipelekesha sana sikufichi wala nini, unanijampisha mno, yani sipumui Hamisa Mobetto. Huyu akaja akasema pia kwamba mashallah habibi. Huyu akaja akasema kwamba moyo wangu mie nakupenda sana Hamisa. Kwa sababu kwamba are you with Sir Wicknell. Akasema pia kwamba Azizi akiona hii tumekwisha. Kwa sababu kwamba hivi Dubai ukienda hotels unapata ugali na dagaa wabichi. Anasema kwamba ili na mimi nikija huko nisijichanganye. Akasema kwamba bismillah daughter. Huyu akaja akasema pia kwamba kipenzi changu naomba hilo abaya basi. Kwa sababu kwamba unipe tu hilo abaya unipe tu hilo abaya jamani. Anasema kwamba sitachoka kuliomba. Kwa sababu kwamba Simba njoo utubu hapa haraka. Akasema kwamba the buibui is buibui ring. It is a buibui is buibui ring. Akasema pia kwamba in every hardship there is s. Anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba kudos to you sister. Huyu akaja akasema pia kwamba nakumbuka nilipomtembelea bibi yangu katika mji wetu mdogo, alinishirikisha hekima ya hali ya juu. Aliniambia, mjukuu wangu, siku moja baadhi ya watu watapoteza muda wao wakisoma komenti yako. Yakasema pia kwamba exceptional. Huyu akaja akasema kwamba mna love by the way, akaweka emoji za makopa kama yote. Huyu akasema pia kwamba beautiful Misa. Huyu akasema pia kwamba cutie kama goli la Simba. Huyu akaja akasema pia kwamba bi mzuri kweli kweli.
Huyu akasema pia kwamba enjoy my number one celebrity. Akasema kwamba you are beautiful in and out, mashallah. Akasema kwamba may Jana be our last home. Huyu akasema kwamba I love you so much Hamisa. Kwa sababu kwamba mrembo wa taifa, beautiful little girl, mashallah Hamisa. Huyu akasema kwamba mashallah, kwa sababu kwamba uwe unamposti na kaka au ndo huwa kwamba ushavuka viwango, kwamba au ndo ushavuka hivyo viwango, haina haja eti. Kuweza kwamba so beautiful Hamisa Mobetto, I love you so much. Huyu akasema pia kwamba Misa wangu mashallah. Huyu akasema pia kwamba mashallah. Huyu akasema pia kwamba anakupenda sana we mdada. Hamisa my beloved sister, I love you so much. Kila penye ugumu na wepesi upo baby, I love you so much. Kwa sababu kwamba Hamisa dada, naomba hilo bye boy. Kwa sababu kwamba dada Hamisa, nimelipenda abaya lako, naliomba nisalie Idi mwakani inshallah. Nakupenda mno. Kwa sababu kwamba mama Dylan nakupenda mashallah. Wanaompenda Hamisa gonga like hapa. Inatosha mama, mwache kijana kidogo aokoe timu. Kwa sababu kwamba nimependa hiyo nguo da Hamisa. Huyu akasema kwamba mume utanifikisha huku kweli? Huyu akasema kwamba Hamisa una nini huko? Amekaa kwa by the way ya hivi karibia inaelekea wiki. Kwa sababu kwamba mashallah, kama niliweza kufika Dar es Salaam sitashindwa kufika Dubai. Semeni tawile. Huyu akasema pia kwamba nasema kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba njoo pendeza, okay. Kwa sababu kwamba anasema kwamba Miss Cutie Hamisa.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.